Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Na mpenzi mtazamaji wa chaneli yako hii bora kabisa, channel ya Maalim Jabbar TV. Leo channel ya Maalim Jabbar TV imepiga kambi katika eneo la fukwe la bahari ya Hindi. Lengo na madhumuni kuja kuzungumza na nyinyi na kuweka dondoo za kipindi chetu kinachoendelea, sehemu ya pili kinachosema safari ya majini kutoka ujinini ama walipo kuja kwa binadamu. Na leo nazungumza dondoo chache za safari ya majini na hasa majini wa pwani baharini kukoje. Ndugu mtazamaji, ni kweli kabisa majini wa pwani makazi yao ni pwani, lakini pwani huko napo kumegawanyika katika makundi mawili mpaka matatu. Pwani kwa maana baharini kwenye kina cha maji. Wapo majini wanaishi baharini kwenye kina cha maji. Wapo majini wanaishi baharini kwenye kina kidogo cha maji. Wapo majini wanaishi baharini kwenye miamba, chini ya mwamba, ambapo mwamba huo upo baharini. Na wapo majini wanaishi fukweni, pembezoni mwa ufukwe wa bahari. Yote hii au majini wote hawa tunasema majini hawa wanaishi pwani mwa bahari, wanaishi pwani, ni majini wa pwani, iwe rohani, iwe sharifu, iwe subiani, iwe makata, iwe dumizi, iwe kachusi, iwe samsuri, iwe kula isa jini. Almuradi jini huyo anasema anaishi pwani, makazi yao ni pwani. Basi elewa, hata kama ataishi nchi kavu mita 100 kutoka kwenye bahari, maadamu maeneo hayo yote yanahesabika pwani, tunasema ni pwani. Hata kama anaishi mita 1000 kutoka katika bahari, usawa wa bahari kwenda nchi kavu, kunahesabika sehemu hiyo ni pwani, kwa sababu mawimbi, mvuke wa bahari, upepo wa bahari unatawanyika kwa umbali mkubwa, na ndio maana wanasema yote ni pwani. Kwa hiyo pwani ipo nchi kavu, lakini pwani ipo pembezoni mwa bahari, lakini pwani ipo kwenye katikati ya bahari, yani kwenye kina kirefu, lakini pwani pia ipo chini ya miamba. Yote inahesabika ni pwani. Hawa ni majini wa pwani. Kwa hivyo miongoni mwa sehemu yetu ya pili kabisa inayozungumza kuwa na mwalimu, mwishoni tulimalizia kupata mwalimu anayeweza kujua mnasaba, mwenendo, mikondo ya aina ya majini, ikiwemo majini wa pwani. Mwalimu huyu atalazimika binadamu huyu mwenye majini hao amlete baharini, ampeleke pwani, amrudishe kwenye nasaba yake. Huku ulipokuja mwanajini sio sehemu mbaya, ni sehemu sahihi, na sisi tunafahamu kwamba wanaishi pwani, na mambo mengi ambayo ukimleta baharini atakuwa afanyiwe. Anafanyiwa nini baharini? Atafanyiwa kitu gani na kitu gani? Naam, mpenzi mtazamaji, Maalim Jabbar anayo fursa hiyo. Maalim Jabbar mjuzi wa wajuzi katika kujua mtu mwenye majini wa uganga ama majini wa kawaida akipelekwa pwani akafanyiwe nini kulingana na nyota yake na utawala wa jini huyo, lakini na mkondo wa majini hao, sio kwingine. Njoo kwa Maalim Jabbar atakufanyia yanayostahiki kulingana na majini wako wa pwani. Hii ni dondoo tu ya majini wa pwani, japo siku nyingine tutakwenda kwenye dondoo ya majini wa bara, nao wamegawanyika katika makundi kadha wa kadha, na hao tutazungumzia tukiwa bara, lakini sasa tunazungumza majini wa pwani. Pwani kuna faida kubwa, hasa mtu ambaye mwenye matatizo mengi. Bahari inafungua, bahari inavuta, bahari inaondoa nuksi na uadui, bahari inaongeza neema, bahari inaongeza riski, bahari inasafisha nyota, bahari inasafisha kila kitu chafuka. Mimi na wewe njoo baharini, unakuja na nani kufanyiwa nini? Njoo kwa Maalim Jabbar, atajua, kwa sababu tunao utaratibu maalum wa kuangalia kwa kina na kujua shida yako hii ni baharini. Kama baharini kufanyeje? Uende ukafanywe nini? Uende kwenye mchanga, uende kwenye maji, uende kwenye mawe, uende kwenye kina kirefu. Je, ukifika huko nini kinafanyika? Hiyo wanasema imehifadhiwa kwenye mabano. Njoo kwa Maalim Jabbar, Utajua namna bora ya kufanziwa. Lakini pia hata mambo yetu ya kutafuta riziki, pia bahari inatengeneza mvuto wa kibiashara, mvuto wa watu kuonekana unavutia, nyota yako, biashara yako, kazini kwako, kampuni yako, biashara yako. Nini kifanyike kwa baharini kwenye shughuli zako? Nini kifanyike kwa baharini kwenye kampuni yako? Nini kifanyike huko baharini kwenye mwili wako? Nini kifanyike huko baharini kwenye nyumba yako? Nini kifanyike baharini kwenye familia yako? Njoo kwa Maalim Jabbar, atajua namna bora ya kufanya. Hata baadhi ya kinga zipo zinatengenezwa kwenye bahari, iwe binadamu kufanywa kinga, iwe nyumba kufanywa kinga, iwe kampuni kufanywa kinga, iwe ofisi kufanywa kinga, ili maadui wakija waone pale ni bahari, waone ni maji, wasikuone na washindwe kufanya madhira. Yanafanywaje? Kinga hizo zinafanywa nini? Zinafanywaje? Maalim Jabbar pekee nafahamu, najua namna bora ya kutengeneza. Ndugu mtazamaji, jina langu naitwa Maalim Jabbar, ninapatikana Kivule jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Unaweza ukapanda magari yaendayo Kivule ukashuka kituo kinachoitwa Njia Panda, shule ya msingi Kivule. Ukifika hapo mwambie bodaboda wakulete kwa Hussein Hussein. Hapo utakuwa umefika kwa Maalim Jabbar. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lakini pia usisahau, unaweza ukanipigia simu moja kwa moja kwa nambari yangu ya mkononi 0713670998, aidha 0767670998. Unapokuja YouTube, kama bado hujawahi kusubscribe, subscribe sasa, share, like na comment. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.